Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana, upo na mie presenter Miss Kidzay na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za hapa Afrika lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka kule pande za Kenya. Mwanadada Tanasha Donna tunaona kwa sasa hivi hayupo sawa na mzazi mwenzake, lakini kutokuwa sawa huko bwana tumeaminishwa na wambea wa Insta, hali ya kuwa wanazusha mambo mengi sana ya kwamba yeye na mzazi mwenzake sasa hivi hawaelewani. Kuna wengi wanasema ni ugomvi wa wivu, wivu ndio unaofanya Tanasha na Diamond sasa hivi wasielewane kwa sababu amemwona mzazi mwenzake ama Zari amekuja hapa Tanzania na anaenjoy pamoja na mzazi mwenzake. Lakini pia kuna watu wanaozungumza mambo mengi. Lakini pia wewe kama wewe pia unaweza ukajiuliza ni kwa nini mwanadada Tanasha ameamua kufuta picha za Diamond katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior, lakini pia na kumunfollow. Lakini vitu kama hivi ni mambo ya familia jamani. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya familia. Hivyo sisi ama wale wambea wa Insta jamani wapunguzage kidogo, maana wanazidi kuwacharua sana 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 wawili hawa, hali ya kuwa wakiona huyu kasemwa vibaya hivi hivi inakuwa si kitu kizuri. Hivyo basi leo nataka nikufungukie na kusema ya kwamba kuna wambea wengine katika Insta zao wanaoandika ya kwamba Tanasha Donna amuomba mama DANGOTE amuombe msamaha kwa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond. Huyo ni mbea mwingine ambaye ameweza kuandika hivyo baada ya kuona ameandika sijui Diamond na nani, Diamond na mzazi mwenzake hawaelewani mara hivi na hivi, lakini mwisho wa siku akaona haijatembea, bali aandike ya kwamba mama DANGOTE amuomba msamaha, aliandika ya kwamba Tanasha amuomba mama DANGOTE aende akamwombe msamaha kwa Diamond. Hayo ni maswali ambayo wewe utajiuliza. Amwombe msamaha kwa nini? Amwombe msamaha kwa nini? Aombe msamaha kwa kosa gani? Kwa kufuta picha au kwa kufanya nini? Lakini inawezekana Diamond itakuwa amekasirishwa na kitendo cha mwanadada Tanasha Donna kufuta picha katika ukurasa wa mwanae, lakini pia kumunfollow. Lakini Diamond kama Diamond yeye amekuja na kauli yake na amewauliza baadhi ya hao wambea ya kwamba wao kama wao wamejuaje ya kwamba mwanadada Tanasha amemwomba mama DANGOTE aende akamwombe msamaha yeye, wamejuaje? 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 Na ni masuala ya familia. Ni masuala ya familia. Hivyo watu hawa wamejuaje ya kwamba Tanasha amempigia simu ama kitu chochote katika mawasiliano, amempigia simu, amemtumia message, wamechat, wamefanya nini? Wamejuaje ya kwamba mama DANGOTE na Tanasha wameongea na mwisho wa siku amemwambia ya kwamba amuombe msamaha kwa mwanae. Diamond ndo anauliza wamejuaje jamani kama si umbea, na wamejuaje kwamba wao yeye na mzazi mwenzake wana ugomvi, yeye mbona anaona yeye na mzazi mwenzake wapo sawa? Hicho ndo kitu ambacho Diamond ameamua kukizungumza na ameweza kuwauliza wale wambea waita ya kwamba wamejuaje vitu hivyo vinaendelea katika familia yao. Dondosha komenti yako kutokana na wambea hawa ambao wanazidi kushawishi ugomvi huu uendelee, lakini pia kutokana na kitu ambacho Diamond ameamua kuwauliza wambea hao. Mimi sina mengi ya ziada, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako na kusubscribe. Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana, upo na mie presenter Miss Kidzay na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za hapa Afrika lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka kule pande za Kenya. Mwanadada Tanasha Donna tunaona kwa sasa hivi hayupo sawa na mzazi mwenzake, lakini kutokuwa sawa huko bwana tumeaminishwa na wambea wa Insta, hali ya kuwa wanazusha mambo mengi sana ya kwamba yeye na mzazi mwenzake sasa hivi hawaelewani. Kuna wengi wanasema ni ugomvi wa wivu, wivu ndio unaofanya Tanasha na Diamond sasa hivi wasielewane kwa sababu amemwona mzazi mwenzake ama Zari amekuja hapa Tanzania na anaenjoy pamoja na mzazi mwenzake. Lakini pia kuna watu wanaozungumza mambo mengi. Lakini pia wewe kama wewe pia unaweza ukajiuliza ni kwa nini mwanadada Tanasha ameamua kufuta picha za Diamond katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior, lakini pia na kumunfollow. Lakini vitu kama hivi ni mambo ya familia jamani.
Ni mambo ya nini? Ni mambo ya familia. Hivyo sisi ama wale wambea wa Insta jamani, wapunguzage kidogo, maana wanazidi kuwacharua sana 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 wawili hawa, hali ya kuwa wakiona huyu kasemwa vibaya hivi hivi inakuwa si kitu kizuri. Hivyo basi leo nataka nikufungukie na kusema ya kwamba kuna wambea wengine katika Insta zao wanaoandika ya kwamba Tanasha Donna amuomba mama DANGOTE amuombe msamaha kwa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond. Huyo ni mbea mwingine ambaye ameweza kuandika hivyo baada ya kuona ameandika sijui Diamond na nani, Diamond na mzazi mwenzake hawaelewani mara hivi na hivi, lakini mwisho wa siku akaona haijatembea, bali aandike ya kwamba mama DANGOTE amuomba msamaha, aliandika ya kwamba Tanasha amuomba mama DANGOTE aende akamwombe msamaha kwa Diamond. Hayo ni maswali ambayo wewe utajiuliza. Amwombe msamaha kwa nini? Amwombe msamaha kwa nini? Aombe msamaha kwa kosa gani? Kwa kufuta picha au kwa kufanya nini? Lakini inawezekana Diamond itakuwa amekasirishwa na kitendo cha mwanadada Tanasha Donna kufuta picha katika ukurasa wa mwanae, lakini pia kumunfollow. Lakini Diamond kama Diamond yeye amekuja na kauli yake na amewauliza baadhi ya hao wambea ya kwamba wao kama wao wamejuaje ya kwamba mwanadada Tanasha amemwomba mama DANGOTE aende akamwombe msamaha yeye, wamejuaje? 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 Na ni masuala ya familia. Ni masuala ya familia. Hivyo watu hawa wamejuaje ya kwamba Tanasha amempigia simu ama kitu chochote katika mawasiliano, amempigia simu, amemtumia message, wamechat, wamefanya nini? Wamejuaje ya kwamba mama DANGOTE na Tanasha wameongea na mwisho wa siku amemwambia ya kwamba amuombe msamaha kwa mwanae. Diamond ndo anauliza wamejuaje jamani kama si umbea, na wamejuaje kwamba wao yeye na mzazi mwenzake wana ugomvi, yeye mbona anaona yeye na mzazi mwenzake wapo sawa? Hicho ndo kitu ambacho Diamond ameamua kukizungumza na ameweza kuwauliza wale wambea waita ya kwamba wamejuaje vitu hivyo vinaendelea katika familia yao. Dondosha komenti yako kutokana na wambea hawa ambao wanazidi kushawishi ugomvi huu uendelee, lakini pia kutokana na kitu ambacho Diamond ameamua kuwauliza wambea hao. Mimi sina mengi ya ziada, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kutan. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana, upo na mie presenter Miss Kidzay na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za hapa Afrika lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka kule pande za Kenya. Mwanadada Tanasha Donna tunaona kwa sasa hivi hayupo sawa na mzazi mwenzake, lakini kutokuwa sawa huko bwana tumeaminishwa.